Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nimekujia tena na title isemayo biashara ya kununua ama kuuzisha watu itaisha lini? Nimekujia na title biashara ya kununua ama kuuzisha mabinti kwa kizazi cha sasa itakwisha lini? Biashara, kwa nini niseme biashara? Bwana asifiwe. Kwanza, biashara ni nini? Biashara ni kitendo cha mtu kutoa bidhaa na kupokea pesa. Yaani yeye anatoa bidhaa, anapokea pesa kutoka kwa mnunuaji. Hiyo ndo biashara. Biashara ni kitendo cha mtu anapewa pesa, yeye anatoa bidhaa. Na leo biashara vinavyoendelea kwenye familia zetu, inazungumza na familia za Wabembe. Leo biashara vinavyoendelea kwenye familia zetu ni biashara vya kitu mnachoita ndoa, ni biashara vya kitu mnachoita kuoa. Nimezungumza kwenye video moja nikasema kitendo cha kutoa posa ni kitendo cha kijana wa kiume kutoa shukrani kwa wazazi waliomlea binti. Sasa familia na wazazi wanafanya biashara ya kitu kinachoitwa mabinti zao. Hiyo ndiyo bidhaa wanayotoa. Kwa hiyo wauzaji ama muuzaji anayeuza kwenye hiyo biashara ni familia na wazazi. Hao ndio wanaouzisha, hao ndio makashia mle ndani, wazazi pamoja na familia. Bidhaa ni binti ama ni mwanamke anayekuja kununuliwa, na mnunuaji ama mteja ni kijana mvulana. Nimeyakata hivyo. Sasa kwa nini tunaita biashara? Kwa nini tunaita biashara? Kwa sababu kuna majadiliano ya bei. Tunaita ni biashara. Mimi ninaita ni biashara kwa sababu kuna majadiliano ya bei pale ndani. Na siku hizi tumekuwa hadi wajanja. Tutaanzia kwa 25,000. Wakianza 15 tunaanza 25,000. Basi hapo nafikiri tukizungumza sana tutakuja kuishia kwa 20 sisi wote. Hiyo ni biashara. Biashara ndo waga wanafanya hivyo. Ndo wanafanya maongezi, wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo tunachokiendesha leo si kwamba tunaowesha watoto. Tunachokiendesha leo ni tunafanya biashara ya kuuza mabinti. Tunawauza mabinti kwa vijana wa kiume. Yesu asifiwe. Na kwa kuzidi kuzungumza zaidi kama hizi vitu kweli ni biashara, unakuta binti ameolewa, bidhaa imekwenda, bidhaa imekwenda. Unasikia tu wakikusumbua huko, urudia au kuacha unauana nyumbani. Haya ndiyo mashauri ya wazazi baadhi. Hawajamfundisha mtoto kwamba aende atekeleze 1 2 3. Ni akirudia. Na kwa kudhibitisha kwamba kweli hawa watu wanakuwa na lengo ya kufanyisha biashara kwa mabinti. Familia chache sana hautawasikia wanawaambia mabinti kwamba huko utakapokwenda fanya hivi. Wanachokwenda ni kumjaza binti jeuri, akikuonea au kuacha unauana kwa nyumba, utarudia. Wanataka arudie aolewe kwingine. Kwa hiyo ni bidhaa inatembea kwenye maduka kadha wa kadha. Yesu atusaidie. Sasa kitendo cha familia Kujaribu kuachanisha ndoa kinyume na sababu hizi mbili, mtakuwa mnajichukulia hatia ambayo msingefaa kuitembelea. Sababu ya kwanza inayofanya ndoa watu waachane ni kama mmoja sio muaminifu. Kama mmoja sio mwaminifu, Biblia ninayoisoma inaruhusu huyo mtu kuachana na huyo mwenzi wake. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 31 hadi 32 anasema, imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amemfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Biblia inasema mtu asimwache mke wake ila tu kwa sababu ya uasherati. Uasherati ni nini? Uasherati ni kitendo cha mtu aliyeolewa kwenda nje ya ndoa, na uzinzi ni kitendo cha mtu ambaye hajaoa kuzini. Yesu asifiwe. Huo ndio tofauti wa uzinzi na uasherati. Sasa ninyi kama familia leo ambao ninyi ni wafanyabiashara, amjasikia mume kazini, amjasikia mke katoka nje, ninyi mnachotaka ni kuchukua mtoto wenu kwamba bidhaa yetu njoo tukakutumie kwenye biashara vingine. Na sababu ya pili ni kifo. Kwa hiyo sababu ya kwanza nilikwambia ya kufanya ndoa ishe ni kama mmoja sio mwaminifu, na sababu ya pili ni kifo. Wakorinto wa kwanza 7 mstari wake ni wa 39 anasema 7:39 Wakorinto. Mwanamke hufungwa mahadamu mumewe yu hai, lakini akiwa mumewe amefariki yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye. Lakini katika Bwana, mwanamke ama mwanamume anafungwa na sheria kama mume wake bado yuko hai, lakini mume wake akishakufa yu huru kuolewa na mwingine. Sasa leo najua kuna makanisa mengine bado tu wanakaza buti, hata akifa we kaa hivyo hivyo. Lakini Biblia hapa, Biblia imesema akifa unaweza kuolewa na mwingine. Unaweza kuolewa na mwingine. Hii ndio Biblia hii. Hii ndio Biblia hii. Iko wazi. Sasa kitendo hicho cha familia zetu kujaribu kutenganisha ndoa za watoto wao, kisa tu anaona mtoto wake wanampiga makofi, mtoto wake mara mambo kadha wa kadha hayaendi sawa, mambo yote hayo yana uwezo wa kukemewa, kuonywa na yakanyooka yakawa vizuri. Lakini kitendo cha kutenganisha, imeandikwa alichokipanga Mungu hakuna binadamu anayeweza kutenganisha. Dhambi ya uzinzi, uasherati, hiyo imekatazwa, lakini pia kufa. Sasa hizo ndizo sababu mbili ambazo zinafanya watu waendelee mbele. Yesu asifiwe. Mali ni shukrani ambayo kijana anaitoa kwao na binti, kumshukuru mama mkwe ama baba mkwe ama familia ya ukweni, kusema asante kwa kunilelea. Yesu asifiwe. Sasa leo hatuko hivyo, leo hatufanyi hivyo, leo tunafanya ya kwetu. Mimi naomba nikuulize, mali, mimi nimeshasema mali ni shukurani tu, mali ni shukurani tu, wala yani havihusiani. Maana ndoa kama ndoa, ndoa ni watu wawili walioridhiana, yani kwa hali yoyote. Na nataka nikueleze, kama tunapenda watu hawapendi mwili, na ukiwa unapenda mwili utamwacha huyo mtu, kwa maana mwili hubadilika kila leo. Tunachooa tunaoa roho ya mtu. Ndio maana Mungu akamfanya Adamu na Eva. Katika Wakorinto wa kwanza 11 utakwenda kukuta mwili mmoja ni watu wanaojenga kazi za Mungu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha kuwa mwili mmoja ni kile roho zenu kunia mamoja ili Kuyaishi maisha ya kimwili na ya kiroho yanayotokana na Mungu. Wala si hizi zingine zenu mnazoita hapa hizi mwili mmoja na sijui mwili mmoja, mwili mmoja ambao mtu Mungu. Sasa kitendo cha watu kusema lazima mali iwepo, mimi naomba tu na wewe uliyesomea, hebu uliyesoma vitabu vya kina Musa vya kina Elia, hebu niambie jina nani? Adamu hapo. Adamu kwa kuishi na Eva alitoa mali kwa nani? Okay, Musa kwa kuishi na mke wake alitoa mali kwa nani? Yesu asifiwe. Na Musa naye, na Musa kwa kuishi na mke wake alitoa mali kwa nani sasa Musa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuriziana. Kitendo cha kuriziana. Watu wa Mungu, tunachokishika pesa haitupeleki popote. Pesa haitupeleki popote. Na kwa kutaka kuonesha ushetani gani ulio ndani yake, hata Wakristo, hata wa kiroho wanajisahau wakati wanakwenda kuoa ama kuoesha. Wanakuwa tu wenyewe wanashika tu, wanashika tu. Ndugu, imeshaandikwa kwenye vitabu vingi ya kwamba shina la kila uovu ni kupenda fedha. Unakuta mzee ni mchungaji, akiwa kwa kutoa mali yupo serious na maisha. Najiuliza, ndugu, Mungu ni utu. Kama Mungu ni utu, lazima tutangaze utu popote pale tunapoonekana. Hivi kweli kwa huyu mzee ambao unajua kwa enzi zako ulioa pesa ya kidogo, kwa nini leo uweke mikazo? Uweke mikazo. Kwa nini leo uweke mikazo? Kwa nini? Mtu wa Mungu, hayo yote sasa kwa sababu tunatamani sana fedha, tunatokeza visasi vya familia kwa familia. Leo sababu nyingine inayosababisha watu waoane pesa nyingi ni vikwazo vya familia. Mfano, mimi familia yangu imekwenda kuoa mahali 17,000 za dola. Tumekwenda hapo tumeoa. Na sisi dada yetu tunataka tumuoeshe mahali. Akija mtu yeyote, familia na yenyewe inasema toeni 20. Sisi walitufanyia hivi, ninyi nafanyeni hivi. Lakini Biblia imeshasema ushindeni ubaya kwa wema. Kama walikutendea chochote familia yoyote, kama kuna familia iliwatendea chochote, ndugu, isiwe sababu ya kuwatendea wengine unyama. Embo tutende hutu, tutende hutu tu. Sio kwa sababu mie walinifanyia hivi na mie wataniona. Hapana. Mimi nazungumza na familia zetu za Kibembe kwamba tusiwe tu kwa sababu fulani kanifanyia hivi na mimi lazima. Hapana, huo sio utu. Yesu asifiwe. Huo sio utu. Na nishazungumza kwenye clip nyingine, nimezungumza kwamba binti hawezi akawa sababu ya familia kuwa matajiri. Binti hawezi kuwa, yani sio biashara ambayo itakufanya uwe tajiri, biashara ya kuuza mabinti. Sasa inakuwa ni visasi. Hii familia wamelipa mahali kadhaa kwa familia kadhaa, na wenyewe wamesema na sisi kwetu ni lazima mtoe hii pesa, kama hamtaki rudini. Sasa kwa sababu ya kutamani fedha tunakuwa tunawekeana machuki kati yetu, mabifu kati yetu, na matokeo mabaya zaidi tunafikia hadi kufungana. Hebu turudi nyuma Mwafrika, turudi nyuma Mbembe. Kwa nini tupelekwe na vitu vya ovyo? Kwani tumeona nini cha ziada? Tumeona nini cha ziada? Kwani okay, tangu mlianza kupata pesa mmefanya nini cha ziada? Mbona maisha ni haya haya tu? Sikwambia mwanadamu hana kingine cha ziada isipokuwa tu kuishi. Hebu nikusomee Mhubiri hapa. Mhubiri hapa, Mhubiri. Mhubiri moja hapa. Anasema, nimeziona kazi zote azifanazo chini ya jua, Na tazama, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Yaliyomo hayawezi kunyoshwa, yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yaliyopo wala yasiyokuwepo hayahesabiki. Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia Yerusalema. Moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili nijue hekima na kujua wazimu na upumbavu, na nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujirisha upepo. Katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Huyu ni mwandikaji wa Mhubiri huyu Sulemani huyu. Bwana asifiwe. Anasema yeye alijaribu afurahishe moyo wake, kama jinsi na nyinyi wengine mnaojaribu kufurahisha mioyo yenu, kwamba tukiwatoza 20,000 za dolari labda ndo mioyo yetu itafurahi. Kweli mnabaki nazo, lakini je, furaha inabaki? Kweli je, furaha inabaki? Jibu ni hapana. Mwanadamu hakuna kingine ambacho kitakachoridhisha moyo wake isipokuwa Mungu. Kwa hiyo tufanye vitu kwa kufurahishana pande zote na sio kwa kukomoana. Narudia, tuoweshe watoto wetu kwa kufurahishana pande zote na sio kwa kukomoana, kwa sababu mimi walitendea familia yangu hivi na mimi lazima nitende haya. Hapo tunakuwa tunarudishana visasi na wote tunahukumu, uwe vyovyote ulivyo. Na yeyote unayelazimisha mtu aoe pesa ambayo wewe yani au kuioa, ujue kwamba unajitakia hukumu. Mimi niseme kwamba hebu tugeuke, tumrudie Mungu, turudie asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu pale Edeni aliishi bila gari, aliishi tu kwa kula basi, aliishi kwa kula na uzima tu, ndio vitu viwili muhimu, ule na uishi basi. Sema kwamba ni muda Mungu anataka tugeuke, ni muda Mungu anataka tugeuke. Pesa haitakusaidia chochote zaidi ya yote. Ndio maana wengi ambao wanaowesha watoto ni walevi. Walevi akishakupata hiyo pesa, anapojua tu ni kutumia kwa mabinti na kwa kulewa basi. Ni kwa sababu ni hela ambayo umeipata au kutarajia, alafu unaitumia yani unaitumia kwa namna ambayo hukutarajia, kwa sababu ni pesa imekushinda akili, ni pesa ambayo umeipata kwa njia ambayo sio sahihi. Yaani kuna watu waliumia na hiyo pesa, na pesa yoyote ikitoka kwa majuto itakufanya wewe uliyepokea uitende yaliyo kinyume. Wewe niambie, ulipokea pesa ngapi? Umeshasaidia mayatima wangapi? Umesaidia wajane wangapi? Wewe mwenyewe tu na kitambi ndio limeshakuja. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hebu tusimame tu, tutende iliyo haki. Kama tumeokoka, tusisahau Kristo kwa sababu tumekwenda kutoza pesa. Hapana. Mimi sijipigii debe kusema kwamba kwa sababu sijachukua. Mimi nazungumza utu, nazungumza utu. Maana utu ndo unatakiwa, utu ndo unatakiwa. Unafikiria kwanza kabla hujafanya hatua yoyote, kabla hujatoa sheria yoyote, fikiria kwanza wewe ingekuwa kwako ingekuweje? Yesu asifiwe. Mimi sina mengi. Kristo asimame nawe, lakini nataka nikueleze, umepata pesa nyingi, umefaidika nini? Umefaidika nini? Zaidi ya yote umezidi kuwa mlevi, umezidi kuwa mzinzi, umezidi kununua vitu visivyofaa na vinakuingiza hatarini. Kristo asimame nawe.